Blue pill na una red pill. Blue pill inakubakisha kwenye dunia yako hiyo hiyo ya ujinga, lakini red pill inakupeleka katika dunia nyingine na kukuonyesha uhalisia ulivyo. Hivyo ndo Matrix movie 1999 ilichokuwa ina kiimply. Imeleta a dystopian storyline ambayo mpaka leo imeendelea kuwa stellar na kuwa one of the most iconic performance on science fiction screen kwa dunia hii. Usikae mbali, mimi na wewe tutaenda kuidecode hiyo Matrix na kuweza kuielewa. Naitwa Padili James na hii Matrix ni Movie Plus. The Matrix iliweza kuincorporate vitu mbalimbali ikiwemo life philosophy, dystopian storylines, science fiction pamoja na high-end technology. Lakini pia iliweza kumash up two genres, Hong Kong martial arts pamoja na Hollywood science fiction, kitu ambacho kiliweza kuifanya iwe iconic cyberpunk genre ama sub-genre ambayo mpaka leo inaenda kuwa one of the most iconic performances on screen yet I've ever seen. Alright, now The Matrix is all about the world being taken hostage by artificial intelligence. And wanadamu wamekuwa wakiishi into the Matrix, case like a La La Land. And then tunaona Neo ambaye anaweza kustumble upon a certain code, anakuwa recruited na Morpheus, mtu ambaye amekuwa unplugged. Na Morpheus anaamini kwamba Neo yeye ni the one na mtu ambaye anaaminika kuja kuiokoa dunia dhidi ya machine. Na anakuja kukabiliana na one of the biggest nemesis, Agent Smith. Sasa kuna vitu vinne ambayo The Matrix nimeweza kuidecode ndani yake, na hivi vitu ni muhimu sana kuweza kuvielewa, maanake The Matrix imechukua teknolojia na kuwa kama a symbol of a paradox, maanake inaelezea uzuri wa teknolojia na hapo hapo ubaya wa teknolojia. At the same time tunaona teknolojia is like a dooming element kwa the human race. Kwa hiyo there are four things that are of paramount importance in decoding The Matrix. Alright, namba moja, The Matrix inatupa nafasi ya kudiscuss the nature of life in the modern society, kwa sababu ina explore the meaning of life in a philosophical manner. Kwa sababu gani? The red pill ina present the harsh reality of life, reality of life ambayo watu wengi hawawezi kuiangalia. The blue pill on the other side ina represent the bliss of ignorance, kula bata na kuendelea kuwa katika maisha ya anasa, kitu ambacho watu wengi wanakipendelea kwa sababu the red pill huku maisha ni tofauti. Unatakiwa uendure, unatakiwa uwe na moyo mgumu na uwe una akili na uweza kutolerate mambo magumu na mambo mabaya ambayo hujawahi kuyaona before ukiwa katika red pill. It is something different kwenye cinema na kitu ambacho ni muhimu kuweza kukielewa, na it's not quite obvious. Siku zote kwenye cinema tunaona quite a story inatuletea subtext na subliminal messages at the same time. Namba mbili, the ability of a human being to do marvelous things. Ability hii inakuwa symbolizes na the fact ya kwamba tunaona kia Neo, Morpheus pamoja na Trinity wanaweza wakapaa, wanaweza wakaruka, wanaweza wakapigana, wanaweza wakafanya mambo mengi. Hii inatuonyesha namna gani ambavyo mwanadamu ana uwezo kumaster mazingira yake pale anapoamua kuweka moyo wake na nira yake katika kufanya mabadiliko mazuri kuitunza dunia. Lakini pia tunaona ni katika Matrix tu peke yake ambapo Neo pamoja na wenzie wanaweza wakawa downloaded ability mbalimbali, kwa mfano kung fu na different set of martial arts, different set of thinking and moving abilities katika dunia ya Matrix. Hii inaonyesha namna gani ambavyo wanadamu wanaweza kutumia vipawa vyao na uwezo wao na akili zao kutenda mambo mazuri, si tu kubakia katika the blue pill world na kuweza kula bata na kufanya mambo ya anasa, lakini katika red pill world wanaweza kufanya mambo mazuri ambayo yakaipreserve dunia. Na unaweza ukaangalia sasa hivi where we are. Alright, kitu cha tatu, the paradox of technology and the rule of life. Tunaona kabisa kwamba technology ikitumika na Agent Smith is a weapon, ikitumika na Neo is the tool of saving the human race. Lakini pia maisha yameweza kuwa depicted in different forms. Ukiuliwa into the Matrix, huko katika physical life unakufa pia. Ukiumizwa into the Matrix, huko katika physical life unaumia pia. Mtu katika physical life akaja unplug, unakufa both into the Matrix na into the real life. Lakini pia tunaona namna gani ambavyo maisha katika red pill haivyo magumu. Tunaona namna gani ambavyo Cypher ambavyo anawabetray wenzie kina Morpheus, kina Neo, kina Trinity kwa ajili ya maisha mazuri tu ya kwenye blue life, ya kula bata, na anataka kuwa actor na anataka kuenjoy maisha kama watu wengine, kwa sababu maisha kwenye red pill ni magumu, kwa sababu the harsh reality of life ina check na ina check very hard, na ukiwa huna moyo mgumu ama haujawa meant for the red pill, you can survive. Ndio maana tunaona namna gani ambavyo The Matrix ina present quite an outstanding way of telling life, lakini pia of telling the paradox of technology as it can be. Namba nne, commitment to something greater than yourself. Hii tunaiona kabisa inadhihirika kwa Neo ambaye anaanza kuwa hacker, anakuja kuwa recruit wa Morpheus and then anakuja kuwa the one akilead the unplug the fight against the Matrix. Hii pia tunaona namna gani ambavyo commitment ya Trinity, commitment ya Morpheus ni namna gani inavyokuwa dhahiri na matakwa yao ya kufight against the Matrix, kufight against the agent, sasa Agent Smith. Lakini tunaona namna gani ambavyo ile ship the Nebuchadnezzar ina represent isolation, ina represent purity ya hawa unplugged. Wao wanaji isolate na vitu ambavyo ni vice, vitu ambavyo ni unpure, na wanataka kufight against these machines. Na tunaona Nebuchadnezzar ship ina represent something very strong, ina represent dunia yao wao wenyewe, the unplugged. To me, The Matrix ina represent something quite bigger. Ina represent a calling, ina represent a mission, ina represent a quest that a human being has to embark in order to become one, in order to become holy, in order to become unified. Okay, Neo ana represent mimi na wewe, a person who is just a red or a blue pill away from our fate. Neo ana represent wale the unplugged people wanaotaka kudo something better than themselves, watu ambao wako committed na kufanya kitu ambacho wanakiamini ili kufanya kitu kizuri na kuiokoa dunia. Neo anaonyesha namna gani yeye ni symbol of hope, strength, lakini pia anaonyesha the beauty of being human, lakini pia anaonyesha namna gani ambavyo unatakiwa kuwa responsible kwa vile mwanadamu amepewa free will. Ndio maana Neo alichagua kuwa red pilled badala ya kuwa blue pilled. Well, The Matrix ended up winning 4 Academy Awards na ikagross zaidi ya milioni 400 duniani kote, na ilikuwa voted one of the best science fiction film in human history. Yeah. Now the funny thing pia ni kwamba the Wachowski brothers had to find underground comic artist Geof Darrow pamoja na Skip Scorsese ambao waliweza kuchora a shot by shot storyboard ya peji 600 iliweza kupata funding na wakaenda zao Australia kushoot movie ya The Matrix under a very acute budget. The Matrix ina represent vitu vingi katika maisha ya watu. Sijajua kwako wewe. Naomba uniandikie kwenye comment section ni kitu gani The Matrix unaiona na inakumbusha kitu gani kwenye maisha. Until next time, hakikisha una subscribe na una like hii video kupata maujanja mengi kuhusu movie na animation kutoka Taiplustz. Until next time, endelea kuwa unplugged na kuwa red pilled.